Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video mpya, kupata taarifa ya video mpya nitakapokuwa na upload kwenye chaneli hii. Kuna wale watu ambao bado hawajapata ajira, hawana mtaji, wanatafuta kitu cha kufanya kila siku, wanatafuta WhatsApp, bro, mimi ndo najitafuta nifanye nini? Sasa nimeandaa hii video kwa ajili yenu. Unaweza ukachukua hatua hizi, hatua zipo sita, ili uweze kujinasua kwenye ile hali ngumu ambayo unakuwa unaipitia. Hatua ya kwanza kabisa ambayo unaweza ukaichukua wewe ambaye hauna ajira wala mtaji, tunasema ongea na watu. Jifunze kuacha aibu. Fursa siku zote zipo kwa watu, acha kujitenga tenga na kukaa nyumbani. Nenda sikiliza watu wanafanyaje biashara, nenda kwenye semina, ongea na walioko makazini, waambie watu nini unacho ili wakupe nafasi. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa ambayo unaweza ukaichukua. Lakini hatua ya pili tunasema usitegemee sana msaada kwa ndugu, jamaa na marafiki. Kuna watu wanapenda kitonga. Msaada sio haki yako. Toka utafute maisha yako, pambana kama yatima, itakupatia nguvu ya kutolaumu mtu na kucheleweshwa na misaada. Na siku zote ndio maana Waswahili wanasema cha mtu mavi. Kwa hiyo usipende sana kutegemea misaada kwa ndugu, jamaa, marafiki, wazazi. Pambana wenyewe kama wewe, kwa sababu wewe uliumbwa kuja duniani ili uweze kupambana. Na hatua ya tatu tunasema anza biashara kwa ulichonacho. Kama una simu na bando, anza hata kwa kuposti bidhaa za mwenzako au tafuta wafanyabiashara wa jumla, uza bidhaa zao, ongeza faida au wakulipe kutokana na mauzo, tunasema kamisheni. Kama una mtaji, anza na kidogo hicho hicho. Unaingia dukani, duka fulani, labda wewe una passion, una shauku na mambo ya nguo. Unaipiga picha ile nguo, unaongea na yule mwenye duka, kama yeye nguo anauza 30,000, wewe uze 35,000. Akipatikana mteja, basi ile 5,000 inakuwa ni faida yako wewe hapo. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo watu wanafanya mawinga pale Kariakoo. Watu hawana duka, hana mtaji yote, lakini anatuzia simu mikoani, simu, kompyuta, vitu vingi, vitu mbalimbali, vifaa vya keki na mambo mengine mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana interact, ana communicate na wale wafanyabiashara wenye maduka makubwa. Kwa hiyo anakuwa anafanya kama winga, na mwisho wa siku anatengeneza faida, baadaye anakuza mtaji wake na anaanza biashara yake kivyake vyake. Lakini jambo la nne ambalo unaweza kulifanya kwa wewe ambaye huna mtaji, huna ajira, tunasema kuwa na nidhamu ya fedha. Mimi naamini hauna hivyo vitu, lakini sometimes ndio hivyo unaweza kubahatisha umepata hela kidogo ka 5,000 ka elfu ngapi. Kuwa na nidhamu ya pesa. Heshimu kila pesa unayoipata kwa sasa. Kuhusu bata utakula baadaye. Kwa sasa zingatia kuizalisha hiyo pesa ili baadaye uishi maisha unayotaka. Kumbuka kidogo unachokidharau ndicho mwanzo wa kikubwa. Na kama ambavyo anasema kwamba unavyokuwa unaweka kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku kinakuwa kitu kikubwa, na ndivyo watu ambavyo wanatengeneza mtaji. Ukitaja mtaji wa biashara, labda biashara yako inagharimu 700,000. Sasa huwezi ukaipata tu 700,000 papo, hapana. Ni zile zile bukubuku unazozipata buku mbili zile za vouchers, mara moja moja unajibana, mara nyingine unajinyima milo, mwisho wa siku ili uweze kufikia lengo la kuipata kile kiasi cha shilingi 700,000. Kwa hiyo kuwa na nidhamu ya fedha. Lakini jambo la tano ambalo unaweza kulifanya ili kujinasua katika hiyo hali, basi tunasema jifunze vitu vipya. Usikae tu hujui chochote cha kuingizia pesa. Mambo ya mitandao, kibiashara, machimbo ya bidhaa za biashara, mbinu za mauzo, ujuzi, kuagiza bidhaa nje ya nchi, jifunze ya kukuingizia pesa, sio unakalia kufuatilia maisha ya watu mitandaoni kila siku, unaingia TikTok kujua msanii fulani kaposti hiki, hapana. Na uzuri wa sasa hivi elimu ni bure. Unaweza kujifunza graphic design, watu wanafundisha huko YouTube bure. Unaweza kujifunza video editing, unaweza kujifunza mambo kadha wa kadha. Ndio maana mpaka umefungua video hii ni katika hatua za kujifunza. Ujuzi ni bure, unaweza kuingia YouTube, unaweza kuingia Instagram, unaweza kuingia Facebook, unaweza kuingia Google, kote huko unaweza kuingia ChatGPT, ukauliza tu pale labda kitu fulani, jinsi ya kufanya kitu fulani, unajifunza, unajifunza, mwisho wa siku inakuwa inakusaidia kwenye career yako ya kuja kutengeneza pesa. Jambo la sita tunasema ukipata pesa usitumie yote. Jifunze kutunza pesa zako. Tunza kwa ajili ya kupata mtaji kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Usiishi kwa kutegemea ipo siku utapata pesa nyingi. Unajua kabisa kuna siku utafanya biashara labda milioni 2, Usizanie hiyo milioni 2 itashuka kimiujiza, hapana. Tunza pesa kwenye kile kidogo unachokipata, mwisho wa siku utapata nyingi, na ukipata nyingi basi utakuwa umefanyaje? Utakuwa unafikia kwenye zile ndoto za kupata mtaji wako kwa ajili ya kukuza biashara yako. Unaweza ukaniambia sehemu ya comment hapo chini kwamba kitu kipi utazingatia sana kwenye haya mambo sita ambayo nimekukumbusha. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.